Kama kuongea na Yesu Kristo mpaka kuhani Eli alipomwangalia. Maana ilifika mahali watu wote wakanyamaza wote, lakini yeye anaendelea na apigi kelele. Ni midomo yake tu inaonyesha ya kwamba anawasiliana na mbingu. Alafu ukiangalia macho yake yamejaa mistari ya machozi, yameshuka mpaka shavuni, yameanguka mpaka kwenye nguo. Anaendelea tu, anaendelea kuomba. Wakati huo huo kuhani Eli mpaka naye aliamua kumuuliza, akamwambia, wewe mama, unakunywaje pombe asubuhi ndio uje kanisani? Angalia, unakunywaje pombe asubuhi ndio uje kanisani? Yule mama alipoulizwa hivyo hakujibu kipumbavu, anamjua Mungu. Sema naye. Cha kwanza alijua huyu ni kuhani wa Mungu, anamwamini Mungu, kwa hivyo anajua huyu ni kuhani wa Mungu. Hakujibu kipumbavu, hapana. Yeye alijibu tu akamwambia, Bwana wangu wewe, sikunywa kileo. Ukiangalia ni saa 3 asubuhi, sijakunywa chochote, ila moyo wangu nimeumimina kwa Bwana. Haleluya, nimeumimina kwa Yesu, na shida zangu zote nimezimimina kwake. Sema naye. Kuhani Eli kusikia akajua huyu ni mtu anamjua Mungu. Amen. Huyu ni mtu anamjua Mungu. Maana angekuwa ni mwanamke wa leo ameulizwa hivyo tena kanisani, angesema sasa wewe ni pastor unajibu watu vibaya vibaya. Kwanza hii peke yake sio church, kanisa ni mingi. Bye. Lakini mama hapana, alijibu kwa hekima. Hapo ndio kuhani Eli akamwambia, nenda na Bwana Mungu unayemwabudu kwenye hekalu hili akutendee leo sawasawa na haja za moyo wako. Haleluya! Yule mama aliposikia hivyo, alikamata mafungu yake yote akayaweka madhabahuni, akaondoka akifurahi. Biblia inasema kwamba usiku huo alipokutana na Elikana mume wake alipata mimba. Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi. Usiku huo huo alipokutana na mume wake. Faida za kumwabudu Mungu, sema amen. Faida za kumtolea Mungu, haleluya. Faida ya kusimama mbele za Mungu kwa uaminifu. Bible inasema kwamba usiku huo alipokutana na mume wake alipokea mimba, na ajabu ni kwamba mimba aliyoipokea siyo ya kawaida. Sema sio ya kawaida. Ukimwamini Mungu na kumjua Mungu zaidi, hakupi vya kawaida.